Meya wa mji wa Washington DC, Muriel Bowser, hivi karibuni amezindua maandishi makubwa yaliyochorwa kwenye barabara ya 16th kwa rangi ya manjano yanayosema Black Lives Matter. Letitia Trotter ameishi hapa DC kwa miaka 5 na anasema kuwa hakutarajia kamwe kuna siku hata moja ambapo maandishi kama hayo yangepata nafasi kwenye barabara maarufu kama hiyo. Kwa hakika ni ishara inayodhihirisha hatua kuelekea mabadiliko kama anavyosema.
It's history is being made.
Hapa historia inatengenezwa. Meya tayari ametoa jina la Black Lives Matter kwa jengo hili muhimu. Ni hatua inayopendeza sana, ni jambo nzuri sana. Watu wanapokuja pamoja kushinikiza mabadiliko pamoja.
Muda mfupi baada ya idara ya kitaifa ya mbuga za kitalii kuweka uzio kwenye upande wa kaskazini mwa jengo la Lafayette Square, eneo lenye vitu vya sanaa ilianza kutundikwa kwenye uzio huo, ikiwemo mabango yenye maneno ya Black Lives Matter yaliyotumiwa na waandamanaji pamoja na bendera kubwa yenye maneno hayo pia. Kwame Joseph ni mkazi wa Washington DC aliyeshiriki maandamano hayo kwa siku 12 mfululizo, na anasema inaridhisha sana kuona kuwa mahala paliposhuhudia ghasia awali sasa pamekuwa ni kitovu cha amani na matumaini.
And sometimes it's hard to see the
Wakati mwingine ni vigumu kuona fursa zilizoko baada ya kutazama video zinazoonyesha mambo ya kusikitisha, lakini niliyoshuhudia katika wiki moja iliyopita ni ya kujivunia kuona vuguvugu likishinikiza kufanyika mabadiliko kama haya. Yaani, sanaa ya dakika 5 ni jambo la kujivunia. Ni kitu cha kujivunia kuona maandishi ya Black Lives Matter ukiwa angani.
Bilvery Hill mwenye umri wa miaka 71 anayeishi Maryland kwa sasa baada ya kuishi Washington DC kwa muda mrefu, alisafiri hadi mjini humo ili kujionea mwenyewe mabadiliko ya kisanaa yaliyofanyika. Hill angependa kuona maisha mema ya baadaye kwa wajukuu wake, na ana imani kuwa vuguvugu la Black Lives Matter lina uwezo wa kuleta mabadiliko sasa kuliko wakati wowote ule.
Actions speak louder than words.
Matendo yana sauti kubwa kushinda maneno. Natumai kuwa maandamano ya sasa hayatapotelea bure sawa na ya hapo awali. Natumai kuwa shinikizo la mabadiliko litaendelea kwa miezi au hata miaka mingi ijayo, hata kama hatutakuwa hai.
Kampuni ya Apple imeongeza maandishi makubwa ya Black Lives Matter yaliyoko kwenye barabara ya 6th kwenye ramani yake ya satellite karibu na jengo lililopewa jina la Black Lives Matter Plaza na meya wa DC Muriel Bowser.